Vile vile kuna watu wameniambia hiyo marupurupu ya hiyo Climate Works mnataka iongezwe, si ndio? Kama mnasema iongezwe, si mimi nitafanya mambo Tapanga mambo. Kwa hivyo nyinyi vijana wa hapa, nimeambia mheshimiwa wenu na nimeambia gavana hapa, watu wa Nairobi wote tuwajumuishe vijana wa sehemu zote katika hiyo program ya Climate Works ambayo itapatia vijana wa Nairobi nafasi ya ajira. Jambo la tatu, mimi nimekuja hapa kwa sababu mambo ya maji imesumbua Nairobi kwa miaka nyingi. Nimekubaliana na waheshimiwa wenu, hasa sehemu hii ya Eastlands kwa muda mrefu haina maji ya kutosha. Nyinyi mnajua tumekamilisha sasa ile Northern Collector Tunnel imekamilika. Mfereji tayari tumejenga kutoka Kasarani mpaka Embakasi. Sasa tunaanza kusambaza maji, inaanza kule Kamulu. Nimeongea na Bwana Karauri, mbunge wa kutoka Kasarani, na tumekubaliana hiyo maji inaanza kule Kamulu inateremka chini mpaka tufikishe nyumba zote program ya maji, muwe na maji masafi ndio muweze kutumia maji ambayo ni masafi. Naona mtu hapa ako na chapati. Nyinyi watu mtanimaliza. Sasa nyinyi, si ndio? Jameni, hii kazi mlinipatia lazima nifanye. Pia gavana yuko hapa, wabunge wenu wako hapa. Tumekubaliana na wao ya kwamba sehemu hii ya Eastlands ambayo iliyoacha nyuma kidogo, sehemu ile ya Karen, sehemu ile ya Muthaiga huko barabara ni sawa, lakini sehemu hii barabara iko na matatizo. Ni kweli ama si kweli? Nimemwambia gavana apangane na waziri wangu wa barabara ili barabara ya Eastlands, nimetoa shilingi bilioni 2 ya kutengeneza barabara zenu za Eastlands hapa, na gavana yuko hapo na wabunge watapangana tuhakikishe ya kwamba Eastlands inakaa kama city ya Nairobi, haikai kama mahali pachafu. Tumeelewana jameni? Tumeelewana? Bas, mimi nataka niwaulize. Mimi naona kuna watu hapa na sijui chapati imefanya makosa gani chapati kwa hii dunia. Sasa nyinyi jameni, Si mtanimaliza na hii majina. Sasa hii majina sasa majina ni mingi, lakini kazi mimi nitafanya. Naendelea kufanya, mnaniongezea majina. Naendelea kufanya, mnaniongezea majina. Mimi naona tuongeze mpaka ifike 10. Itoshane na ile miaka. Ama mnasemaje? Kasongo ni nani? Kasongo ni nani? Mimi ndio Kasongo. Haya, na nasikia iko ingine imekuja inaitwa El Chapo. Hata hiyo pia. Basi tuendelee na majina hiyo, kitu kazi mzuri. Wacha mimi nisomeshe watoto, niwatengenezee barabara, nipange ajira ya hawa vijana. Nyinyi kazi yenu ni kupandika majina. Na tunaendelea. Si namna hiyo? Ama mnasemaje jameni? Tuendelee ama tuendelee? Mimi niko na gavana hapa, atusalimie. Gavana Bwana Sakaja atusalimie.
Haya haya, Kayombo Tole, Kayombo Tole, wapi mbokse ya Kayombo Tole? Kule juu wapi mbokse bana? Mnajua na Walombo Tov, nawapenda sana. Wangapi wamefurahi kuona rais wetu leo jameni? Wiki mzima amekuwa na sisi Nairobi yote akitusaidia kwa miradi, miradi ya makeja, miradi ya mabarabara, ya madarasa. Ametuongezea madarasa mengi, alipatia MPs 1 billion kila constituency wapige darasa kama 30 kwenda juu. Tumpigie makofi jameni.
Alafu wajua vile nimemshow aendelee kujenga madarasa, mimi niendelee kupea watoto wetu chakula kwa shilingi 5. Inaweza haiwezi? Si kuna watu ambao wana shida mingi sana ya chakula Nairobi, si ndio hiyo? Shilingi 5 peke yake watoto wetu 310,000 wanapata chakula kila siku bila kukosa. Sio ni baraka ya Mungu? Wale wadosi wenye wanafikiria ni mchezo wanajua ile kitu mwananchi anapitia. Hawana rada, si ndio hiyo? Hawana rada. Hao waendelee na mambo yao, sisi tuendelee kulisha watoto wetu. Ya pili, tuliandika vijana wetu kwa Green Army. Vijana wa Green Army nimeona wanajaribu, wanasafisha. Kuna wengine wameingia Climate Works. Your Excellency, tuongezee idadi ya Climate Works Nairobi hii. Vijana wengi wako kwa mawe, vijana wengi wako kwa dimanga, vijana wengi wako na nguvu ya kufanya hiyo kazi. Mnaweza ama hamwezi hiyo kazi? Si tunaweza hiyo kazi? Ya tatu, Your Excellency, asante kwa kukamilisha Northern Collector. Sasa maji imeanza kuingia zaidi, si ni kweli? Imeanza kuingia zaidi, imeanza kuingia na pressure mzuri. Tutahakikisha imeingia kila mahali hapa Embakasi Central, Kasarani, Embakasi East, Embakasi South. Sawa sawa.
Asante.
Ya mwisho kabisa, Kayole oye! Kayole oye! Sisi tuko na jamii zote Nairobi. Tuko na jamii zote katika mji wa Nairobi. Tusikubali kugawanyishwa kwa misingi ya kikabila jameni. Tusikubali hiyo. Sisi tunahitajiana kila mtu, jirani yako ndio ndugu yako. Hakuna mtu aliapply kuzaliwa Mjaluo ama Mkikuyu ama Mkamba ama Mmeru. Na hakuna shida yenye najua kabila yoyote Nairobi hii. What we go through is the same. Let our unity continue being our national anthem. Mimi nawapenda, Mungu awabariki. Nitazidi kurudi na walombo tov. God bless you all of you.
Aya, mnajua nani amefika area? Mnajua nani amefika area? Profesa Kithure Kindiki, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya, awasalimie.
Asante Rais. Kayole Junction oye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kufika hapa. Watu wetu, Rais ako hapa mambo ya maendeleo. Rais amekuja hapa mambo ya masomo ya watoto, mambo ya barabara, mambo ya masoko, mambo ya ile ambayo inahusu mwananchi wa kawaida. Jambo la pili, Rais ako hapa kwa sababu alikuwa pia anataka kuwatembelea na awaone na awaambie mahali maneno ya serikali imefika ya kuleta maendeleo. Kitu ya mwisho ni kwamba sisi tunasimamia Umoja wa Taifa na tunaunga mkono ile muungano ya Rais na Mheshimiwa Raila Odinga kuhakikisha ya kwamba Kenya yetu imekuwa nchi moja ambayo haina ubaguzi wa kikabila, wa dini au ubaguzi wowote. Kayole Junction oye! Asanteni sana.
Basi watu wa Kayole, kuna wananchi wananiambia hapa kuna shida ya mashamba hapa kwenu, na nimetangaza pale ya kwamba ile mambo ya zamani ya mwananchi kufurushwa kiholela haitaendelea tena. Tumesema lazima kuwe na utaratibu. Hata kama mwananchi amekaa mahali ambapo hapafai, lazima tufuate sheria, tuhakikishe ya kwamba mwananchi ametafutiwa sehemu mbadala, ndio tuhakikishe ya kwamba tunasonga mbele tukiwa pamoja. Mimi nataka niwaambie vile vile watu wa hapa Kayole Central hatujawaacha nyuma. Hata mkimuuliza mbunge wenu, nimempatia ile nilimpatia mbunge wote wa Nairobi. Hata mbunge wenu nilimpatia milioni 58 ajenge madarasa ya watoto wa hapa Kayole. Tunaelewana jameni? Na sisi tumekubaliana, munisikize vizuri. Mimi nikiwa kiongozi wa taifa hii kwa mapenzi ya Mungu, nimesema Kenya hii tunataka tushirikiane. Ni mapenzi ya Mungu. Hakuna jamii iko katika Kenya hii kimakosa. Hakuna jamii iko Kenya hii kwa mwaliko wa mtu yeyote. Hawa jamii zote za Kenya wako Kenya hii kwa mapenzi ya Mungu. Na mimi kama kiongozi wa Kenya, mimi nimesema Nitaunganisha jamii zote za Kenya, tufanye kazi na viongozi wote, tuwatumikie wananchi wote wa Kenya bila ya kuwabagua, bila ya ukabila, bila ya chuki, bila ya mambo ya ubaguzi, kwa sababu Kenya ni moja na ni nchi yetu na ni mapenzi ya Mungu sisi wote tuwe katika taifa hii la Kenya. Mimi nawauliza jameni, watu wa Kayole, munasema tuungane ama tutengane? Ndio nimekubaliana hata na Raila Amolo Odinga, former prime minister. Tumekubaliana na yeye ya kwamba hatutaki ukabila Kenya, hatutaki siasa ya chuki Kenya, hatutaki siasa ya migawanyiko Kenya. Inaturudisha nyuma, inatugawanya, inaingiza chuki katika taifa letu la Kenya. Na ndio mimi nawauliza jameni, kwa unyenyekevu, wananchi wa hapa Kayole, tuungane, tushirikiane. Mimi nataka niwaambie hivi, hii serikali ya Kenya inatutosha sisi wote. Sio lazima jamii moja iondoke ndio jamii ingine ingie. Sisi wote tunatoshea hapo ndani. Jamii zote za Kenya zinaweza kushughulikiwa mahitaji yao na matakwa yao na serikali hii ya taifa letu la Kenya. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, tuungane, tushirikiane, kwa sababu umoja ni nguvu, na sote tukiungana tutakuwa na uwezo wa kushughulikia changamoto zote za taifa letu la Kenya. Kayole hoye! Munakubali tuungane jameni? Munasema tushirikiane? Hebu nione wanasema tushirikiane, dunia hiyo tuungane. Basi mimi hapa niko na viongozi wengine, niko na Mama Esther Passaris, ndio yule pale, mama wa county. Niko pale na Mama Beatrice Elachi, mbunge wa kutoka kule Dagoretti North. Niko na Bwana Anthony Oluoch hapo, mbunge wetu wa Mathare. Niko pale na Bwana Kajwang, mbunge wetu wa Ruaraka. Niko pale na Bwana Karauri, mbunge wetu wa Kasarani. Niko pale na Bwana Mwenje, mbunge wetu wa hapa mbele Embakasi West. Niko hapa na Jalango, mbunge wetu wa kutoka kule Lang'ata. Na nimesema hawa wote tutashirikiana na wao, tutafanya kazi na wao, Kenya isonge mbele, Nairobi iungane na tupate faida ya umoja wa taifa letu la Kenya. Nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Mungu awabariki sana. Thank you very much and God bless you.